Kijiji cha Bagiro kata ya Teketero katika wilaya ya Morogoro vijijini huko mkoani Morogoro wamemkataa mtendaji wa kijiji hicho Bwana Nassoro Kasim mbele ya naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Omari Mgumba kwa madai ya kutosimamia miradi ya serikali. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana na taarifa zaidi akitokea mkoani Morogoro.
Onyesha mikono.
Wakizungumza katika ziara naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Omari Mgumba alipotembelea vijiji vya Bagiro, Teketero, Hewe na Mfulu, lengo likiwa ni kusikiliza kero mbalimbali za wananchi, ambapo wananchi hao wamemwomba naibu waziri kuondoka na mtendaji huyo kwani hawatachangia miradi ya maendeleo hadi aondolewe.
Katibu wako pia ni shuhuda, tulifanya kikao hapa kwa ajili ya kuratibu shughuli za makaravati na sina imani kama zilikwenda sahihi. Jamani, tusi Wabagiro, mimi na imani si wakorofi kwenye michango, lakini uongozi hususan mtendaji anakwamisha watu, na hata hili akibaki hakuna maendeleo hapa.
Anakuja lakini anakuja kwa muda wake na hafuatilii yani vile vipato na matumizi vya nani, hasomi mapato na matumizi.
Upande wao baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mkoani hapa wakamwomba naibu waziri kufikisha kero hiyo ya kumwondoa mtendaji huyo kwani anakwamisha miradi ya maendeleo kijijini hapa.
Afisa mtendaji kwa mambo aliyotutendea, wamepasua hata mikangazi, wamepasua hata mikalati kwenye mito humo, wameuza kudanganya kwamba wametengeneza nini lile darasa lile. Wakati darasa lile tumesema imetolewa milioni 12 ya serikali, hakuna shida tena kuchukua nini mita ya wananchi.
Na 500,000.
Hayo mambo yatakuwa mazuri.
Tunawalipa mishahara sisi kutoka kwenye serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, alafu wanafikia mahala wanaleta ubabaishaji, sisi hatuwezi kuwavumilia. Nenda katimize wajibu wako. Nenda katimize wajibu wako. Wananchi wanahitaji maendeleo.
Kutokana na hali hiyo, naibu waziri akalazimika kumwagiza mkurugenzi kulishughulikia swala hilo, huku akiwataka viongozi ambao ni watendaji kuhakikisha wanasimamia miradi ya maendeleo kikamilifu.
Yaani dalili niliyoiona hapa, na nasema mtendaji mwenyewe yupo. Huyu mtendaji hata akiwa malaika tukimwacha hapa hamna maendeleo hapa. Tumefika hapa leo, hela Magufuli analeta, lakini watendaji wa kijiji hawasimamii vizuri, watendaji wa huku chini hawasimamii vizuri. Sasa unategemea aliyokusanya Dr. Magufuli ndio atakuja huku kijijini? Haiwezekani. Hizi hela ni za kwetu wananchi, sisi wenyewe ndio tuna jukumu la kuzisimamia kwa ajili ya maendeleo yetu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.